Kisa cha nguruwe kwenda kujitupa kwenye maji. Marko 5:9 inazungumzia habari ya Yesu alikutana na mtu ambaye amepagawa na mapepo ambaye jina lake alikuwa anaitwa Legion. Alipokutana na Bwana Yesu, yeye akasema tupo wengi. Basi wakaomba ruhusa, wakati wanatolewa waingie kwenye nguruwe, na wale nguruwe walikuwa 2,000. Wakaruhusiwa, wakaenda kwa nguruwe. Nguruwe napo wakasema kisa cha nini tufe na mapepo? Yenyewe yakajiachia kwenye maji, yakasema bora tufe kuliko kuendelea kuwa na mapepo. Yakaingia kwenye maji ya wakafa wote. Na mapepo asili yao ni kwenye maji. Hilo ni somo lingine. Nguruwe ana tabia ya uchafu, unaweza ukasafisha hapo, baadaye anarudi tena kwenye uchafu, hata kula yake. Walawi 11:7 inawaeleza kwamba ni wanyama ambao sio safi, sio kama wengine wanavyokula. Sasa kuna ndoto ambazo unaweza ukaota unakimbizwa na nguruwe, maana yake kuna vitu unavikimbia. Lakini wakati mwingine unaweza ukaota ndoto unawalisha nguruwe, saa ingine inaonyesha ishara ya unyenyekevu, lakini pia inaonyesha kipindi kigumu. Nguruwe walikataa kuwa na mapepo, kuwa na roho chafu ndani. Hata sisi maisha yetu binafsi lazima tukatae kuwa na roho chafu ndani yetu. Kuna wanyama ambao wenyewe wanapingana na mapepo, nguruwe na mbwa, wao hawataki kabisa. Ndio maana saa nyingine mbwa usiku anabweka sana, kwa sababu ni viumbe ambao hawapatani na mapepo. Kwenye jamii zetu ushai kusikia, mimi mfupa wangu huu nauweka kwenye mto nalala nao ili nilindwe. Hapana, sio sawa. Ingiza na ndani yako neno. Lakini ishu sasa ya kula nguruwe, kweli ilikuwa ni wanyama wasio safi, lakini sasa tujiulize maswali kwa kipindi tulicho nacho. Kuna jamii ambazo zipo katika mataifa mengine, mfano China, watu wanakula nyoka, wanakula kila mnyama. Je, kama mtu akaamua kumjua Yesu, maanake aende mbinguni kwa sababu anakula hao wanyama najis? Katika utafiti kuna wanyama wengi sana wamekatazwa kula, wengi sana, akiwemo hata na sungura, lakini watu hawali. Kwani tunasema tu nguruwe? Kimwingiacho mtu sio najisi, bali kimtokacho. Sina maana kwamba watu asile au wale, hapana. Zile zilikuwa ni ishara za kuwaonyesha mnajisafisha kama nguruwe, baadaye mnarudia uchafu ule ule. Ndio ilikuwa tafsiri.
Biblia katika Kolosai 2:16, mtu asiwahukumu kwa ajili ya mwandamo wa mwezi wala chakula wala vinywaji. Tukibaki katika maeneo yao bado tunakuwa watoto. Ukienda maeneo ya Zambia, watu wanakula wale wadudu wale mafinyofinyo wale wadudu wadogo wadogo wale wanakula, na ndio chakula cha kwao cha thamani kwao. Ukienda Bukoba watu wanakula senene. Sihamasishi tule, lakini wewe unapokiona kwako sio akifai, usimlazimishe na mwingine. Unaiona kinafaa, usimlazimishe na mwingine. Lakini mantiki yote, tusihukumiane katika maeneo. Kama itakuwa hoja hiyo, basi mbingu itakuwa ngumu sana. Mungu akubariki sana.